Odi. Odi.
Huyu nani tena?
Odi.
Karibu. Huyu nani tena?
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Odi.
Karibu, karibu.
Bora hata nimekukuta.
Wewe umeshtua.
Na nini nimekukuta?
Karibu, umeshtua yani sikuelewi. Matumizi gani?
Kwa hiyo mimi nataka kulelewa nani?
Hii mimba inatoka wapi tena?
Unataka kulelewa nani? Wakati tunafanya tendo la ndoa kuna mtu mwenye alikushikisha miguu.
Mimi hapa nimechanganyikiwa hapa. Kwa wewe tuondoke yani, ondoka, ondoka. Ondoka kwa muda huu. Unajua saizi siko sawa kidogo, sawa? Kwa naomba uje upitie baadaye nifike mara moja benki, hela mimi sikatikati ndani, sawa?
Sasa baadaye nije nisipokukuta.
Ah, utanikuta nipo nyumbani, siko sawa yani, nielewe hivyo, siko sawa saizi, sawa?
Kaa ukijua iliyoko kichwani kwamba mimi nakupenda.
Ndio unanipenda najua, lakini siko sawa saizi. Naomba baadaye uje upitie hela hapa. Kwa vipi, unahitaji ya shilingi ngapi ya matumizi?
70,000.
70,000 tu, hela ndogo sana kwangu hiyo. Hiyo nitakupa na kutolea, nitakupa 100,000, sawa? Baadaye kwa usisite kuja kuchukua, sawa?
Ah, mimi naenda, nitakuja baadaye basi. Naomba uniache. Asante.
Bye.
Nakupenda, ni utaniua.
Nakupenda pia. Hela zipo baadaye, sawa?
Okay.
Haya.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskas.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Kaka, afande alikuja kukutafuta.
Afande?
Eh.
Afande nani tena?
Simjui.
Alikuja kunitafuta nyumbani?
Eh.
Ah, nilienda juzi polisi, wapangaji wananisumbua. Ameelekea wapi?
Ameenda hivi.
Hivi simu sijatembea. Ah, simu nimeiacha nyumbani. Itabidi tumtafute afande huyu, tuende naye kwa wapangaji.
Haya.
Sawa, unaelekea wapi huku?
Yangu.
Rafiki yako?
Eh.
Sasa wewe uchelewe kurudi nyumbani uone.
Nawahi.
Sasa wewe wako uchelewe kurudi nyumbani. Halo afande, afande Chiko. Ndio nasikia umekuja kunitafuta nyumbani. Eh bwana, nilikuwa shambani eh. Sasa hujaondoka, uko mbali sana, maana ndo nilikuwa nataka nipitie kwa wapangaji hapo. Ah, unanikuta hapa kwa mzee Mwakiminyo. Eh, unanikuta hapa, tuende bwana, wananisumbua. Usichelewe baba. Sawa. Sasa leo mmeakanyaga kama sio kuyachini. Karibu ndio hapa afande, wananisumbua kweli mbwa hawa. Hodi. Hodi. Mpangaji msumbufu anaka. Right we.
Oya, oya, oya.
Bado vibaka wengine hawa wapo. Nye, hodi.
Au umekimbia?
Sasa nikapigwa huko. Hawapo hawa. Humu ndani hawapo. Lady. Mbwa hii imo humu. Tuiangalie hii.
Vijana akifanya tukutwa mtau.
Cheki limtoa limetoka sasa.
Oya, haraka serikali imefika. Oya, toka toka basi.
Hii sina mimba.
Ha?
Yaani wewe mume wako kakupa mimba na hamna pa kukaa. Leo nawafukuza hivyo hivyo. Nione. Yaone hayana hata aibu. Yaani mnapeana mimba kwenye nyumba yangu na kodi hamjalipa. Usiniangalie hivyo unanitega. Usiniangalie hivyo, lione alione hata aibu. Nakupeleka wapi na tu? Mumeo yuko wapi?
Hayupo mtoto.
Ametoka. Nakubeba wewe na kupeleka kituoni. Sema mumeo yuko wapi?
Hayupo katoka.
Afande, umeona? Wananileteaga vurugu hivi hivi.
Ha? Oya, tuondoke naye basi mwenye. Twende.
Limekuja, lione.
Kunyua yumo ndani. Twende, twende.
Nitoe nje hili. Nitoe nje hili. Kula hili, piga.
Unabishana na serikali.
Anabishana na serikali huyo.
Unabishana na serikali. Unabishana na serikali.
Anabishana na serikali huyo.
Chuchuma, amka. Amka.
Piga magoti wewe.
Amka. Unacheza serikali. Unacheza.
Wewe unasumbua na serikali.
Tulia hapo.
Sasa wewe lione sasa.
Tulia.
Tulia hapa wewe.
Tulia hapo.
Yaani siku ile mlinisumbua, leo amekuja afande.
Oya, chini, chini. Chini.
Tulia chini wewe.
Chuchuma, chuchuma.
Lione kwanza.
Chuchuma.
Piga magoti.
Chuchuma. Nakushuti. Tulia.
Lione limbo hili.
Tulia.
Tulia chini.
Sima ruka kichura. Sio, piga magoti, piga magoti.
Endelea kuleta vurugu.
Ruka mvua, ita mvua.
Leta vurugu sasa.
Ita mvua.
Sogea huko na wewe na mitoto lako.
Ita mvua.
Cheki hili.
Oya, tulia mama wewe, tulia.
Afande.
Ita mvua.
Wewe.
Ita mvua. Ita
Wewe ni kulima wao. Yaani ni teso kweli haya. Lione kwanza si.
kwanza tulia, tulia, tulia.
Unaletea vurugu mimi wewe.
Tulia mwenye nyumba, tulia, tulia. Ashafika kwenye mikono salama.
Haiwezekani.
Tulia.
Yaani nipe hela zangu miezi 5 sasa hivi.
Tulia, tulia, ashafika kwenye mikono salama, tulia.
Lione kwanza.
Tulia.
Yaani nalitamani kweli hili.
Wako chini ya ulinzi, tulia. Tulia.
Nalitamani.
Mwenye nyumba, tulia.
Tulia baba.
Hapa ushafika mikono salama.
Wapeleke kituoni.
Kwa twende.
Libebe. Libebe hili.
Twende, twende, twende. Twende.
Litoe kabisa hapa.
Twende.
Lione hilo.
Twende. Twende, unasumbua serikali wewe.
Wachia hapo wewe.
Tulia. Tulia, tulia.
Hilo limeenda.
Tulia.
Mnipe hela zangu mbwa nyie.
Tulia.
Hey.
Tulia, twende. Twende.
Toka, unalia nini wewe lione? Hey. Sasa nikapata kesi. Majirani. Hey, majirani. Tapatejo, majirani. Hey.
Vipi ndugu yangu?
Fresh tu.
Ah, nimesikia maswaibu yaliyokukuta vipi lakini?
Ah, yani da. Yaani mwenye nyumba kisa kodi.
Ha?
Kaniitia hadi maafande.
Kisa mwenye nyumba.
Afu na afande mmoja amemleta kule kituoni. Kuna brother mmoja amejitolea tu msaada kaja kunitoa. Ila mwanangu kama yani simfahamu jina mimi.
Huyo afande anaitwa nani kwanza?
Simfahamu jina ila baba moto wake. Anaujua aliyoenda kule.
Anaonekana anapiga.
Acha tu.
Maana ninavyokuona hapa maumivu. Pole sana sana sana. Pole sana.
Wewe mke wangu vipi kule mzima au hujaendapo kule?
Ah, kuna siku nilienda sikumkuta bwana. Kumkuta ila kwa taarifa ninazozipata nasikia ameshajifungua.
Amejifungua mtoto gani?
Ah, sijajua kwa kweli.
Ehe. Wewe basi mwanangu mimi nachelewa hapa. Kwa niwahi mara moja kule afu tutaonana baadaye.
Ah, haina noma.
Ila kituoni kule kubaya.
Ila samahani mwanangu.
Samani ya nini tena?
Pole sana mwanangu.
Sasa pole ya nini sasa?
Mimi unasema pole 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 ya nini?
Najua wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa, mimi mtoto wa kiume, pole ya nini? Au ni kwa sababu nimetoka jela au?
Jikaze tu. Yalitokea wakati haupo bwana.
Sasa ndio nieleze, unasema nieleze basi. Nataka ngamwangalie mtoto wangu kule.
Nakwambia mwanangu, ila jikaze sana. Mke wako wakati anajifungua bahati mbaya mtoto amefariki.
Rudia tena, unasemaje?
Huo ndio ukweli kaka.
Tutakutana.
Wewe shida nini?
Halo bwana Afande Chiko.
Ah, niambie bwana mdogo.
Nilikuwa nakutafuta ise.
Ndio hapa mmekutana na serikali.
Nimekupata saizi. Jana na juzi nilikuwa namfuata yule Katemu, yule kibaka yule.
Ndio kijana.
Bwana nimemfukuzia kidogo niumie, nilipiga ya kichwa. Sasa leo na kesho, lakini leo ndo nataka leo tumvizie vizie. Kijiwe nachoshinda mimi nakijua.
Sasa wewe kijana,
Sasa nataka nikupeleke.
Ina maana Mwamposa wahalifu unawajua, hutoi taarifa kituoni. Ni shida inakuwa nini?
Nimekuja mara nyingi, nimewapata na wale maafande. Kuna afande alikuwa mweusi mweusi hivi. Sio mweusi ndo nilimwambia. Nimekuja mara nyingi kituoni. Nimekuja kutoa taarifa, sio mara ya kwanza saizi, nimekuja mara nyingi sana. Sasa nataka tumkamate huyo kibaka.
Kwetu halina shida, lishaisha. Ipo na afande wangu, afande Pascal hapa.
Haina shida, twende. Twende mpate.
Twende kwa huyo kibaka.
Hamna shida afande.
Shida nini?
Nasikia huko. Ni ya kweli.
Unaosikia ni ya kweli, mke wako alijifungua, bahati mbaya mtoto amefariki.
Umesema?
Ndio hivyo shemeji yangu, ni ya dunia tu haya.
Shemeji. Shida nini shemeji? Pole sana shemeji. Shida nini? Pole.
Namtaka mtoto wangu wewe.
Pole shemeji, subiri kwanza. Subiri sasa, taratibu shemeji, tulia taratibu shemeji. Tulia kwanza shemeji, ndio maana unaona mimi na huzuni sana shemeji yangu. Huzuni imetawala wote, sio wewe tu, hata mimi pia naumia sana. Umeona?
Mama niingie ndani.
Shemeji, pole shemeji. Vumilia shemeji, yale ya mpito hii.
Lako penzi lanitesa sana, nimekukumbuka yani mwisho jana. Unajua mapenzi kinyama nyama, hiyo ndo sababu kwako nang'ang'ana. Nimejaribu sana kukufuta kwenye moyo wangu na bado nakukumbuka. Nimekiri makosa na nimejuta, unasubiri mpaka mimi nije kufa. Kila nikifikiria ya, machozi yanitiririka vibaya, nilokufanyia mabaya. Nilikufanyia vingi, nilikuona pembe, so kama sikupendi nilikuchoresha. Nilifanya visa vingi vingine we upendi, nikajichekesha. Hasara ndo inauma napokutana nawe ukiuchuna mwenzako moyo unaniuma na mimi.
Pole sana mdogo wangu, pole sana. Hii ni hali ya kawaida tu ya kupita sista wangu, usijali. Kuwa mpole tu shemeji. Mungu akiwapangia kitu huwa hapindishi. Huenda mnaweza
Wanatupangia sisi tu.
usijali, usijali, usijali shemeji yangu. Mtazaa mtoto sio kwamba huyu ni tasa kwamba alikuwa na mtoto mmoja. Bado watoto wapo wengi. Msijali kabisa. Poleni sana. Japo na mimi inaniuma. Poleni sana ndugu zangu. Poleni sana ndugu zangu. Shemeji, pole sana. Sister, niambie mdogo wangu, pole sana mdogo wangu, pole sana. Niambie mdogo wangu, shida nini?
Kuna kitu nataka niongee kinaniumia.
Kitu gani hicho? Kitu gani hicho?
Mimba kweli ilikuwa sio ya Jay.
Eh?
Ilikuwa mimba sio ya Jay.
Umesemaje wewe?
Ah, kaka vipi? Leo.
Salama ndugu yangu, kwema?
Ah, mimi kwema kabisa.
Karibu.
Nimekuja kusikiza lile jibu langu nilikwambia kipindi kile. Kuna vipi tena?
Kaka, mbona umefika muda mbaya kwa kweli?
Sasa ndio hivyo nimekuja kupata jibu. Yaani sijajua tena ndio hivyo tena unaelewa maisha yangu.
Hivi mimi unavyoniona hapa ni mguu wa kutoka sasa. Lakini sema umekuja na jibu kamili, si ndio?
Ndio nimekuja na jibu kamili. Kwa naomba basi tuongee.
Basi hakuna kilichoharibika.
Hakuna shida.
Basi tuketi pale au?
Okay, hakuna shida.
Karibu kaka.
Asante.
Tuketi hapa, maana hapa ndugu yako huo mguu ulikuwa ni wa kutoka. Kwa hiyo
Vipi, wafanya usafi waliondoka?
Vijana wangu, unajua yule mwanangu aliondoka na mama yake mkubwa, kwa hiyo aliniomba hichi kipindi cha likizo akakae naye. Kwa hiyo hapa nimebaki peke yangu tu, unavyoona mazingira atasafishi nini kulingana na majukumu ya kazi na kuwa busy muda wote kazini. Kwa hiyo kaka, niseme kwamba niko peke yangu, niko peke yangu. So nikipata muda nafanya usafi.
Dada, upo serious au una utani? Eh? Upo serious? Eh?
Acha utani huo.
Dada, unajua kwamba unatutia aibu familia yetu? Mbona si familia yetu hakuwepo hivyo, mama yetu hakuwepo hivyo. Mbona mimba ilikuwa sio ready? Eh?
Cheki ameona kununa sasa ndio.
Hey.
We.
Shemeji, shemeji, msamehe tu sister wangu huyu, huenda alikosea, ameteleza.
Aniachie.
Shemeji yangu alikosea. Msamehe tu shemeji, msamehe. Msamehe shemeji yangu, msamehe na wewe.
Mimi sasa niko tayari kumtoa mke wangu. Kama itoshi hata watoto wangu wale nitawatoa.
Wewe kijana, kumbe mpendi mke wako, si ndio?
Hapana, sio hivyo. Kwa sababu ya maisha, si unaelewa?
Yaani kuhusu swala la nani la kutoa kafara ni uongo, nilikuwa nakutania tu.
Kwa nini?
Kwa sababu nitaka niangalie msimamo wako, kuwa unampenda mke wako au umpendi. Lakini nikana kwamba hayo madili kaka ni nani kuhusiana na haya madawa ya kulevya.
Kwa ndio ilikuwa maana yako.
Madawa ya kulevya, pombe za ndovu, ndio masuala ambayo najishughulisha nayo. Lakini kwenye swala la kafara mimi sipo kabisa kaka. Kwa hiyo hivi vitu sio kila mtu unamwambia mwambia tu.
Da?
Sometimes unamwekea mtu mtego ili uangalie moyo wake ushupavu au sio ushupavu.
Yaani kweli.
Kwa hiyo nadhani kaka, kuna vijana wangu nimewatuma kuchukua mzigo. Nadhani jioni mzigo utakuwa umefika. So kama uko tayari basi uje baadaye kusaini ili nikuingize kwenye majukumu. Au unasemaje kaka?
Mimi kwangu shida hamna. Kwa niko tayari kwa kitu chochote.
Basi tuko pamoja.
Kama kawa mjomba.
Fresh.
Dua. Bora nimekukuta mwanangu, yani nina njaa kali yani. Vitu vyangu si unaelewa mwanangu.
Hausi kwanza mara kwanza.
Oh, vipi wapi wewe kwani mwanangu?
Ah, mwanangu. Si unaelewa mwanangu, si wamenicholesha kwamba hivi kwa ninja hapo chini. Na maana nimetimba.
Sura yako ni geni, sijakufahamu vizuri.
Hamna. Unakuwa na wasiwasi wa nini? Si wenyewe watoto wa ting ting bwang bwang, yani si unaelewa mwanangu? Ndio ile.
Kwa unaniambia mwanangu nataka mzigo, si ndio?
Nataka mzigo mwanangu, na uchu kinoma mwanangu. Nikotoka varangati zito afu sielewi. Nimekuja mazingira haya ndio sielewi hapa.
Basi kaka, mzigo umepata.
Ah, buruda mwanangu.
Mzigo umepata.
Leo nilikuwa mwanangu bila kile kitu mwanangu siwezi nika.
Kwa vipi kaka, unataka vitu vya au unataka vitu vya?
Nataka ile, nataka kabisa yenyewe yani anapoingia kwenye moyo na kwa nimesisi yani jicho nyanya yani.
Basi kaka, keti hapa nikupe mzigo. Unasemaje?
Buruda buruda baba.
Ah, pamoja.
Bado shega tu. Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Fresh mbona umekaa kinyonge?
Ndio hivyo nimekuja kwa bosi wangu hapa.
Nikajua na vimawazo yani, si unaelewa?
Hapana, hapana, hapana. Si unajua ukiona bosi lazima ujionekane mjioni.
Live unaona chapa nini mwanangu?
Uko chini ya ulinzi. Mikono juu. Mikono juu. Geuka nyuma.
Tula wewe. Chini hapo.
Geuka nyuma.
Oya chini wewe.
Geuka nyuma, twende twende.
Chini hapo tu. Kaa chini. Tulia wewe vipi mnajifanya mnauza unga au sio?
Nimefanya jamaa wangu nawe.
Mnaharibu watoto wa watu, mnaharibu jamii.
Hapana, bwana mimi nipite tu hapa mimi. Hapana jamaa.
Eh? Watoto wanashindwa kufanya kazi vijana.
Hapana, sio
Tulia.
Wafanye sikwe.
Wewe.
Wajumuisho wanyenyuka.
Ndio kiongozi, twende.
Nyanyuka kuna deki wewe.
Twende chini chini.
Kaa chini hapo.
Chini chini.
Tula.
Chini.
Tula hapo.
Chini.
Vipi mbona wewe vipi hapo unacheka unacheka.
Unajifanya vibaka nyinyi. Chini.
Oya, tulia.
Tulia.
Oya wewe unajifanya mkula au sio?
Tulia. Oya, tulia basi.
Wewe tula kaa hivi.
Mikono juu.
Mikono juu.
Oya, shika kichwa, shika kichwa.
Mikono juu acha wewe. Oya mikono juu.
Shuka chini.
basi tumalizane tusifike mbali.
Hapana.
Unataka uonge serikali?
Rushwa, rushwa.
Kosa lingine hilo. Kosa lingine.
Chini.
Chini.
Lakini mbona mimi sija
Oh, unaongea nini? Unaongea nini wewe?
Wewe. Unataka ukimbie?
Unaongea nini?
Unataka ukimbie? Unataka ushindane na serikali? Wewe. Tulia.
Niko juu, mikono nyuma.
Tangulia, tulia.
Twende.
Twende.
Utafurugo nyie au sio?
Ukitikisika tunakumwaga bongo.
Oya.
Twende. Ukitikisika na kumwaga bongo. Tembea, tembea.
Tula.
Mama pijiro mpunga ni samaki untisha jwani ni baga sya masaki ndira masimbi mbaraga pitasi yo gwe marume what's popping? Mini Mbeya boy, nothing can stop me. Give me more money, nigga, don't f me. Huku ni bajaji, huku hakuna taxi. Kepe kwenye kaki, Mbeya yangu safi. Imekina mukukina saa ngapi? Kungeta fiku maso rindosi. Vangongire kuno vangongire, vanyagire kukaja vanyagire, vamogire kuno vamogire kubuyole kwigawiro. Kujikubali muhimu, kujikubali sheria. Ngeta kanunu man, niangalie.